Kwa barua wameandika swala yao na sisi wengine hatujui kuandika. Kwa hivyo tupe na sisi nafasi.
Inshallah nitawapa. Nafikiri mara ya kwanza kuhudhuria ndio ukawa nataka nafasi, lakini kawaida huwa tunatoa nafasi.
Sheikh, nafikiri maudhui hukuielewa. Wewe umeingia kwingine, sikutaka hukuki, kuna somo hasa la hukuki.
Nimeingia katika hukuki, nimepotea. Ndio nilokuja nao hukuki, lakini kapotea. Sasa utaibambanya.
Nimekumbushwa kwamba maudhui ilikuwa ni adabu katika ndoa, na hizi hukuk, hizi haki za huyu kwa huyu na huyu kwa huyu ndiyo adabu katika ndoa. Lakini kwa sababu nimeshuka tu na haki za upande mmoja, nimeonekana kama nimeacha darasa ya adabu za ndoa, nimekuja katika haki za mume kwa mke wake au za mume kwa mke. Kwa hivi tutafanya adjustment hiyo, lakini hizi haki za kufanyiana ndio adabu na utaratibu wa ndoa unavyokwenda. Kwa hivi msielewe vibaya hiyo. Sawa.
Swali la kwanza ninauliza, vipi usaidizi kutoka kwa mke ukiwa uko broke, especially ikiwa unatimiza majukumu yote mengine?
Atakiwa akusaidie sana tena kwa hiari yake mwenyewe, sio akaunti yako una ngapi wewe? Weka ngapi? Ikiwa uko broke, ana haki ya kukusaidia na anapata thawabu haswa. Hakuna mtu ambaye afaa asaidiwe na yeye kama wewe. Kwa hivi ni haki.
Swali la pili anauliza, tutazungumza vipi na wake zetu ikiwa lugha zao zimepita mipaka, matusi mengi?
Ikiwa matusi ni mengi, tusiangalie matusi, tuangalie anayetusiwa amefanya nini. Itakuwa ni vizuri zaidi. Hatuwezi kuyahukumu, hawezi tu kuingia ndani ya nyumba akapasuka na matusi. Tumwangalie anayetusiwa nini amefanya. Nafikiri tutakuwa equal hapo, tutakwenda vizuri. Naam.
Swali lingine nasema, je, mwanamke akigundua kwamba mume wake kazi yake ni kumsema sema, yani hajui kufanya mapenzi mwanzo, mara hajui kupika, mara ati ako na maudhi mengi nyumbani, kwa mfano matusi kibao na kadhalika, anafaa afanye nini au huyu mwanamke achukue hatua gani?
Rudi kwa shosho kakae, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema ikiwa mume hana dini na tabia nzuri, huwezi toboa, huwezi. Akiwa uliofanya na unayofanya yeye ni matusi tu, ina maana pengine ni anafanya analoliamini yeye, aamini kwamba mke wa kutukanwa, huwezi toboa. Sawa, tuweza kusema ziko dawa za kutietia viraka, mlete afanywe counseling na nini, lakini mara nyingi si rahisi, kwa sababu mtu aweza kustahimili kila jambo kuliko kugusiwa mkewe. Mtu aweza kupigana na yeye, bwana mke wangu wewe nipiga mimi, lakini mtu amwambia mamake, mtukana mimi usimtukane mke wangu, mtukana mimi usimtukane wife wangu, ikiwa nilikukosea nikosea mimi, ni hivi. Lakini ukiona aanza yeye kumtukana mke wake, ni yale tuliyosema. Mtume asema ambaye hamuheshimu mtoto wa kike ni mtu laim, ni mtu falafala hivi, hawezi toboa.
Swali lingine anasema, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Sasa tunataka kubainishiwa kuhusu aya hii tukufu.
Aya hii imekuja kwamba wewe na mkeo ni kama nguo moja. Manake libas ni kitu unachokivaa, ni kwamba wewe na mke wako, wao ni nguo zenu na nyinyi ni nguo kwao, muwe kitu kimoja, na uifanye nguo ipendeze na kiwiliwili. Usiwe mchafu, usiwe balaa, usiwe. Mimi naona siku hizi kuna hii, Mtume asema ningekuwa sidhiki ningewaambia Waislamu wapige mswaki mara 5 kwa siku. Dunia imemwambia hapana, tia bigiji mdomoni. Kwa hivi bidii ya Mtume ni kwamba, bidii ya Uislamu ni kwamba muwe ni watu wa kuwafikiana, muwe nguo moja, muwe kwa hivyo na desturi, mtafute desturi ambazo ni kama nguo yako, hamgombani. Tuelewana?
Iko hivyo. Hiyo ni darasa nzima peke yake nafikiri, lakini kwa ufupi ninachoweza kusema kwa sasa ni hivyo.
Swali lingine anasema, can a lady propose?
Why not? Yes. Kwa nini? Nani anamzuia? Aweza. Mangapi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya mambo hata katika mambo very sensitive katika dini. Ameshauriwa na wake zake. Amemwambia ya Rasulullah.
Nne msichana kumwambia kumtafuta kama alivyotafutwa na Khadija.
Naam. Naam. Nasema ndani ya ndoa waweza kuwa na fikra zako, na kwa kutaka kwa mtoto wa kike kuona kwamba aweza kuposa. Mtoto wa kike yuwaposa, yes. Wengi wameposa. Katika masahaba wengi wameposwa na wake zao. Na wala si aibu. Usimpose ukaanza kubeba ma Valentine roses kupeleka. Posa kwa kisheria. Mwambie brother yako, mwambie colleague wako, mwambie fulani, mimi mwambie aje anipose, nampenda. Hakuna ubaya. Mtume anasema ukimpenda mtu mwambie. Mnyamaza kimya. Waweza kupropose.
Swali lingine anauliza muulizaji ya kwamba ni mahali gani ambao tunaweza kuwapata masista wazuri? Sasa huyu sister si yuko nyumbani, sister yake au sister gani tena? Sister ufai kumuoa Sheikh
Akishakuwa ni sister, si yuko nyumbani?
au ni sister mwingine
Au ni sister tu kwa...
kwa imani labda.
Ukitaka kujua pahali gani utapata sister wazuri, tafuta penye brothers wazuri. Si kutafuta sisters tu wazuri. Kwani brothers wazuri wapatikana wapi? Brothers wazuri wapatikana wapi? Mitaani hii tu. Walmu'minuna walmu'minati ba'dhum awliya'u ba'd. Wamo humo humo. Sisters wazuri wamo humo humo, kama ambao brothers wazuri wanapatikana mitaani pia. Hatuwezi kuambia nenda France katafute sisters wazuri, they are just around. Naam.
Swali lingine anasema, je, naweza kubakia single ikiwa sijampata huyu sister ambaye atanipendezesha mimi nimuoe?
Kwa nini usimpate?
Hawapatikani.
Unless wataka mtoto wa Aga Khan maybe. Lakini ikiwa wataka wako, yategemea sifa zako unazotaka. Ikiwa wanawake wa Kiislamu mashallah hivi sasa hivi kwa kweli pamoja na balaa zilizoko, lakini rekodi za wasichana wa Kiislamu ambao wanaweza kumaintain nikaha hivi sasa hivi namba ni kubwa kuliko katika nyakati nyingine zilizotokea. Balaa mpaka sasa hivi kubwa ni waume. Rekodi iliyoko sasa hivi balaa kubwa ni waume. Wamejaribu watoto wa kike sana, wameshika dini, wako tayari kupatana, kusikizana na kadhalika, lakini shida ni masimba.
Ndio hii swali lingine la Simba. Sema shekhe, mimi nina mume lakini sasa naanza kufikiria niliolewa na Muhammad Ali Clay bila kujua.
Naam.
Sababu ni kwamba mume wangu yuanipiga vibaya sana. Last month alinikata kwa kisu mgongoni, nikalala hospitali na sasa nimetoka. Hata makosa madogo yuwafikiria ya kufikiria pia yuanipiga. Hivi yuenda gym, asema sikuja kwake kustarehe au picnic, na mimi najua naogopa, kwani najua sasa akinipiga ataniua, na nina fikra aniache, lakini akijua nafikiri shafika kwa kadri nitakuwa maiti mimi. Akijua kwamba ni amekuja kuyatoboa haya, akifika nyumbani atakuwa maiti. Sasa
Mami, pole sana, chukua P3 hata kama ni kwa siri, muone kadhi. Chukua P3 kwa siri, muone kadhi. Ni haramu katika dini hii kudhulumu, ni haramu katika dini hii kukubali kudhulumiwa tu hivyo. Ikiwa ni simba atafute simba mwenzake na Mungu atampa inshallah. Wewe angalia utaratibu wa kisheria, chukua P3, weka ushahidi wa ngumi unazopigwa, muone kadhi. Naam.
Kuoa mke wa pili kwa siri yafaa? Mke wa kwanza hana haki ya kushauriwa?
Hakuna katika dini nikaha ya siri, labuda kuwe kuna problem ambazo pengine unataka wajua mambo haya. Kusema kweli ni jawabu ni ndefu sana. Kuoa waume wake kwa siri ni matatizo ya wanawake. Nyinyi ndio mnawaforce wanawake waume kuoa siri. Mungekuwa mna accept hii sharia na hamna neno, haingekuwa siri, lakini sisi tunajua yatakavyokuwa ikiwa yeye atajulikana kwake na hana nia ya kumwacha mke wake, wala hatakiwi kumwacha mke wake kwa sababu yeye ataka kumwoa mke mwingine. Lakini problem ni wenyewe wanawake katika problem hii. Kwa hivi sasa ni lipi bora, ukajitokeza ukampa mume wako go ahead akaoa mwenzako, ukajua siku zako siku zake, kuliko kunyonyorewa nyonyorewa hizi siku, ukija ukizisikia watoto wako primary, utaona nini? Ni lipi la uchungu? Accept. Mbona muna baba, mbona nyinyi mko watoto kadhaa kwa baba mmoja, mbona mkupigana? Tu wangapi tuko wengi kwa baba mmoja? Tu wangapi tuko wengi kwa mama mmoja? Tu wangapi tuko wengi kwa brother mmoja? Ni wangapi tuko wengi kwa sister mmoja? Mbona watu wapigani? Kwa nini kwa mume ni balaa? Tusikizana vizuri? Ni sharia Mwenyezi Mungu ameiweka, ikiwa ni jambo laenda kwa utaratibu wa kisawasawa, wala haina maana. Si kweli kwamba ati ina maana tu sababu ya kuolewa yule ni ubaya wako wewe. Haina maana hiyo. Waweza kupenda keki na sambusa na bajia na biskuti, ikiwa umepewa hiyo capacity, go ahead. Tusikizana vizuri. Na hata nyinyi watoto wa kike, kwa sababu shida ambazo ziko sasa hivi ni kwamba nyinyi mmepewa masuhulia, mmepewa ule roho kubwa, mwajiona mwadogo, lakini mmepewa roho kubwa ya kuwa hamwezi kuwa mke wa zaidi ya mtu mmoja. Wewe ni mzazi, wazaa peke yako. Wewe ni mzazi, utahukumu vipi huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyinyi amewaheshimu, ameondolea mizigo hiyo. Msiwaone huyu hawa ambao wana zaidi ya mmoja ati walala tu, hapana. Watu wanakula kucha, lakini taratibu. Kwa hivyo hizi habari ya ndoa za siri na nini, makosa ambao wanawake ndio wameyafanyia promotion za hali ya juu sana. Wabillahi tawfiq.
Swali lingine nafikiri nitalikusanya katika swali moja. Anasema, je, ni sawa kutalikiana ikiwa mambo yamejitokezea kama ulivyotuelezea katika day one, yale ulivyoeleza, simba ameingia akakata kila kitu. Sasa je, mwaweza kutalikiana? Na swali lingine ambalo linahusiana na hilo, Shekhe, utueleze kwa ufupi mikakati, utaratibu unaofuata usiku wa ndoa kabla hujamuingilia.
Usiku wa ndoa na hili la pili la mikakati ya siku ya kwanza. Siku ya kwanza hii, ingawa si nitakuwa kama fala hivi kusema hapa Nairobi tunavyoishi, mara nyingi siku ya kwanza si siku ya kwanza. Mara nyingi kisirani ambacho tunacho sasa hivi, siku ya kwanza si siku ya kwanza. Ushaonjwa onjwa wewe vitu kadha wa kadha, umekuwa hata si hamu kamwe. Lakini ukiichukua siku ya kwanza kwa maana ya siku ya kwanza, utaratibu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema ni katika upumbavu mtu kumwingilia mke wake bila ya kutanguliza romances, tena hot zile za juu. Ni Uislamu. Mimi najua hapa watu wapiga la haula kwa ndani, amri ya Mtume, mimi sihusiki mambo ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mtume asema ni ufala mtu kumwingilia tu mke wake pasina kuleta vitangulizi, romances na kadhalika. Hivi vitangulizi si twaviona kwa juu vimewekewa, lakini kwa sehemu ambazo zahusika kuna vitu fulani vinateremka katika maeneo yale Ambavyo vinaweza kuja kusaidia kule kuingiliana. I'm sorry, sina lugha nyingine. Now, ikiwa siku ya kwanza huyu mtoto wa kike ndiye mwenye balaa, ndiye mwenye taabu, ana loka zake hazijafunguka, ana sehemu zile hazijazoea, ana nini, yatakiwa juu chini romances ambazo zitaweza yeye kumpatia liquid za kuweza kuvumilia kuchukua mwanamume, mara nyingi haziwezi kuwa siku moja, kwa sababu ni mtu ana haya, ni mtu ana hajui, ni mtu amekuwa katika mambo mengi sana ya kumzuia kutofahamu. Kwa hivi si lazima bikra igongwe siku ya kwanza, si lazima, wala si ushujaa wala si usimba, ni uchui. Kwatakiwa pengine siku ya kwanza apewe mazoezi, aje karibu, aje karibu, aje karibu, mpaka iwezekane kwamba aweza kuondolewa ubikra wake bila ya kupata maumivu. Haya maumivu yanayotokea hayatakuwa kwenye uso kwamba utamuona mfura uso hapa, ni maumivu yatakayokuwa katika sehemu ambazo azijua mwenyewe peke yake. Now she's there to serve you, hawezi, anasikia kwa sababu ulitumia nguvu na kule ndani hakuna vyuma. Yataka to understand, mwana mtu amejikutua hivi midudu huenda ikafanya mazoezi kwa sababu leo ataka kijisichana kilo 60 kila yote ataka kumforce kwa nguvu. Yeye hana chuma wala hana plastic, sheikh, ana ni hivyo. So kwatakiwa kuwe na utaratibu wa kisharia, taratibu taratibu. Baadhi ya wanawavyuoni wasema mpaka aseme mwenyewe kwamba now we can try, lakini wewe usione kwamba ni hiari yako tu kwenda kwamba now now now. Hapana. Kwa hivi wale ambao wataambiwa, kuna watu nje maskani wa kungojea, tuna tushosho tushosho vile, tunataka hicho kitambara tukiona hakikuhusu, kitambara ni cha mke wangu kwanza. Hakuna Kiislamu, ni haramu kutoa siri za mke wako. Kuja kusema haya, hicho kitambara chenu hicho ndicho sasa kiangalieni, ni ufala ule. Ndio midude mingine ikiinsist mambo haya, wenda wakatiliwa damu za njiwa, damu za maini, likatoka likaonesha vitambara, watu dunia nzima ikamcheka. Si kazi ya hasira wala si kazi ya nini, ni kazi yataka lutf, yataka upole, umbembeleze, umchukue kama ni mwenzako yule, uweze siku ya kwanza amepata uweza. Baadhi ya watoto wa kike, baadhi ya wasichana wetu, bahati mbaya sasa hivi mambo ya ma television na uchafu huu na uchafu huu, tumetokwa na zile haya. Lakini mtoto wa kike aweza kuwa na haya, aweza kuwa na kutoridhika, aweza kuwa na hizi zote atakaozichukue. Ikiwa itakuwa siku moja mbili, itakuchukua mwezi, si aibu, ni mambo ambayo yataka busara. Wabillahi tawfiq. Naam.
Na ikiwa kumetokea tatizo kama ulivyosema, sasa unaweza kuachana.
Ikiwa kumetokea tatizo gani?
Umesema ile day one amekwenda kama unasema ametiliwa bangi, ametiliwa nini, amekunywa zile, akienda kule amekata kila kitu.
Sasa mwachana wendapi?
Sasa amemuumiza yule msichana watu.
Ndio umeumizwa, na ndio kila atakaye kuingilia atakuumiza. Sasa watoka wendapi? Si afadhali ubaki na huyu huyu aliyekuumiza mwanzo. Ukisema sasa wewe watoka wenda nunua chombo chengine, hakuna kununua chengine, pale pale. Kwa hivi ni utaratibu ambao umpe nafasi, amuone daktari, amtibu kwa makini, afanye hivi mpaka apate nino. Ikiwa imekuta kwamba mtoto wa kike yuaudhika, kila kiingiliwa ndio yuwapata misukosuko, amwambie wazi, mimi bwana siwezi kuingiliwa, angalia la kufanya. Aweza sawa, hawezi kuwa kama wale kina bibi waambia wewe kaoe mke mwingine bwana, mimi tutakuwa nitakupambia nyumba tu.
Swali lingine anasema sisi tumeoana kwa miaka 12 na mpaka sasa hatujatunukiwa mtoto.
Naam. Naam.
Tumemchukua mwingine wa kupanga au wa kulea.
Naam.
Tafadhali tupatie nasaha kuhusu masala ya kulea au adoption ya mtoto ambaye si wako.
Miaka 12 musikate tamaa kwanza. Ni jambo ambalo lawezekana. Baadhi ya watu kadha wa kadha, hata watu wakubwa, hata mitume wameweza kuchelewa kupata. Mmoja mamake Maryam binti Imran, mamake alichelewa sana. Nabii Ibrahim alichelewa kupata mtoto, Nabii Zakaria alichelewa kupata mtoto. Kwa hivi usirukie haraka, muone daktari, waone madaktari waaminifu, watakupa njia za kisawasawa. Ambapo pia nakumbuka kisa kimoja cha kipumbavu pumbavu kilitokea. Usione hivi jamaa wa dunda dunda, wengine huwa madhaifu sana katika haya mambo. Mtu amemuoa mke, amekaa mwaka mmoja hapati mtoto, mwaka mzima, ukangia na mwaka wa pili hapati mtoto, akaamua basi sasa tutakwenda kumuona kwa daktari, tutakwenda kumuona daktari. Huyu daktari nakumbuka alikuwa ni rafiki yangu, alinipa hiyo siri ya watu na wapa itawasaidia. Akapelekwa kwa daktari, akenda akampima kijana, yuko sawa. Akaetwa mtoto wa kike, akatizamwa, akaangaliwa huku na huku, akamwita yule kijana, akamwambia huwezi kupata mtoto naye kwa sababu wewe hujamuingilia huyo, huyo hajaingilia. Vipi? Mwaka wa pili hujamuingilia. Nini? Midude mijidhaifu ile, kishafika hivyo, likishaoneshwa mapaja likaripuka likaanguka kule. Mtoto wa kike haelewi. Ikawa sasa afundishwe namna ya sindano kutia kwenye uzi, itakuwaje, itafanywaje, itafanywaje. Kwa hivi yataka watu wawe na makini pia ya kuyajua mambo haya, yanawapata wengi. Lakini miaka 12 ikiwa ishatokea kwamba mmechukua mtoto wa mtu kumlea, number 1 mwaweza. Lakini mtoto wa mtu ukimchukua humwiti jina lako. Adoption ambazo tunafanya sisi tunazifanya kimakosa. Tunataka kumchukua mtoto ambaye hana baba hana mama, kwa sababu awe mtoto wako, awe aitwe jina lako wewe, aitwe jina. Huna ruhusa Kiislamu mtoto yule, ud'uuhum liabaihim, mtoto yoyote ambaye hukumzaa mwite kwa jina la babake. Umjui babake, mwite binti Abdallah au mwite bin Abdallah bin Abdurrahman bin Abdul Aziz bin nani. Sema huyu ni mtoto wa mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi sheria za kukaa naye huyu utakaa naye kama yatima, ni kama kulea mtoto yatima, si wako. Na utakwenda kuthibitisha kwa vyombo vya sheria kwamba huyu mimi namlea, kwa sababu kufa wewe akarithi yeye ni makosa. Yeye mpango wake utakachokumpa mpe mapema, muandikie, mthibitishie, mkabidhi, au vyombo ambavyo vitainukia na kumkabidhi kisheria. Lakini kumfanya ni mtoto wako, sasa yeye ni wako, yeye, haya mambo hayatakiwi kisheria ya Kiislamu. Naam.
Swali lingine Sheikh, tunaelezewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wengi. Kwa nini kila wakati unamtaja Aisha peke yake?
Ndiye alikuwa akimpenda number 1, na ndiye mwenye visa vingi. Yeye hata kwa elimu ya Mtume, katika baadhi ya wake wa Mtume, yeye ndiye ametoa habari nyingi za Mtume, na yeye ndiye amesoma sana kwa Mtume, na yeye ndiye amehifadhi sharia nyingi. Huwezi mkosa. Sisi tukaenda katika vitabu, somo lolote, ingia katika mirathi utampata Aisha ana ushahidi, ingia katika ndoa utampata Aisha ana ushahidi, ingia katika vita utampata, mpaka vitani akimfuata Mtume utapata Aisha amesema. Hakuna pahali katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambapo Aisha huwezi kupata hadithi yake. Hata hadithi amewashinda waume hata kwa hadithi za sharia. Kwa hivyo mwana Aisha atajwa sana kwa sababu amefanya mengi sana kuliko wanawake wenzake. Hata wengine walisalimu amri wakamwacha yeye. Naam.
Kuna makosa gani kumchukua mke wangu picnic?
Mchukue, nani mkataza? Mchukue picnic, lakini sasa ukishafika huko picnic utamshare yeye na nani? Nakumbuka hivi karibuni kuna ndoa ambayo nafikiri ishapasuka, ishaharibika. Jamaa mchukua Mke alikuwa akimchukua mumewe out, au ni mke achukua mkewe out, na mwanamke naye alikuwa na rafiki yake mwenyewe amuita chanda na pete, hatuachani, akawe wamchukua. Basi wakaenda zao kule picnic, ikawa ni mambo ya picnic, wapike chakula, wafanye hivi. Sasa huyu mmoja kwa kujua yeye anaolewa hakuwa na wasiwasi, mwenye dhiki yule ambaye hajaolewa. Ikawa mpishi yeye, kutengeza tengeza ni yeye. Kisha kulikuwa na swimming pool kule, wote huvaa ma swimming costume, mke na mumewe na yule aitwaje shemegi. Akaingia shemegi, bwana akaviona kuna baadhi ya viungo vya huyu shemegi ni vizuri kuliko vya huyu. Akiangalia kisharia hakuna problem ya kuwa yeye asimu apply huyu. Vita viko vyachemka hapa Nairobi, na makosa aliyofanya ni mtoto wa kike. Huyu ana swimming costume na huyu ana swimming costume, huyu yu dive na mzee na huyu yu dive. Kuna yule pia kujifanya maji ya muua, atasaidiwa na nani? Wafikiri Jibril ataingia mzee akamsaidie, na hamsaidii juu, yumsaidia ndani ya maji. Wewe wajua kusaidiana ndani ya maji kwapita nini? Kwa hivi naenda picnic hakuna ubaya, lakini naenda Kiislamu, naenda kwa misingi ile uliotoka nayo nyumbani. Lakini ikiwa utakwenda kwa misingi mnamkavua nguo, sijui mshindane mbio, basket, kufanyaje, yule aruka, wajua huyu waona nyote mkiruka. Waman nu'amiru nakisu fil khalq, pengine wewe ushazaa kitumbo sasa huwezi kuruka, you are not faster kuliko mwenzako. Ukiangalia zuyina linasi hubu shahawati minan nisa, itakamuviangalia vitu hivyo. Mwana Aisha, nawarudishia tena. Mwana Aisha alibisha mtu ndani ya nyumba yake, akatoka kwenda kufungua mlango. Akija akifika, Mwana Aisha asema, wallahi mwanamke niliyemuona hawezi kuonekana na mwanamume asimnyoshe mkono, haiwezekani, na mumewe ni mtume. Akajaribu juu chini kwamba mtume asitoke kumuona. Amwambia, wataka nini kwa mtume? Amwambia, mimi nataka kumuona ana kwa ana. Naambia mimi, nikamwambia mimi ni mke wake. Amwambia it doesn't matter, sitaki mke wake, namtaka mtume. Yeye ni mtume, nataka kumuona, dharura zangu nataka kumuona. Mwana Aisha akesha, mtume kuna nini Aisha? Ah, ngoja kidogo, hebu niambia. Mtume anchoka sasa, yuwapumzika, wewe niambia haja zako. Amwambia, niambia nje saa ngapi? Mtume yuwasikia, yule ni mtume ambaye kuna nini Aisha? Ikabidi atoke. Naam. Usikatae kwamba mwanamke huyo mwisho atakuwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivi ikiwa mambo ni hivyo, wewe wahatirisha mtu ana mume mtume, ataki mtume aone mwanamke mwingine, wewe watoka wewe mchukua mumeo kwenda kumuonesha mwanamke mwenzako, na mtume akwambia wasifanye makosa watoto wa kike ya kuwasifia waume zao wanawake wenzi wao. Shekhe wewe wajua wewe shekhe ni mtu mzima, hujamuona yule mtoto wake Mwenyezi Mungu amuumba shekhe. Sisi wajua ndio tuvaa nguo pamoja, sisi ndio tushona nguo pamoja. Yule hapana. Wewe ukajiona undhibiti mume, ukawa wamsifia mumeo akawa kama amuonaye. La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mambo haribika. Sasa je, kumwachia mume wako television, asiwe mzinifu. Asiwe mzinifu. Lakini umwachie mume wako television, amemwangalia Mfaransa na kiuno chake, amemwangalia Mtaliano na kiuno chake, wewe utaweza kuwa na viuno vya wote hawa? Namna utakavyokuwa smart. Niliulizwa kwa darasa hii, Sheikh, yafaa kuangalia kaseti ya ngono kwa sababu nataka kupata style za kumsaidia mume wangu. Sijakataa kupata, ukipata style za Kikongo ambazo wewe huziwezi. Ukimpata mume wako katika wale ambao wako katika kazi zile, amepewa dawa. Juzi tumesikia hapa Nairobi, ilikuwa hapa Nairobi, mtu amekwenda chezea chezea dawa, amesimama 24 hours. Mke wako akaenda akimuona Mfaransa yule, ufikiriaje wewe? Si lazima azini aende Faransa, lakini ameona kwamba huyu mume wangu acha tulale tu, lakini kusema kweli kuna waume.
Huyu mke wangu maziwa lala huyu. Msichana wa Kikongo yule anavyotoka. Wacha, alhamdulillah, watu wana mke na mimi nina mke. Naam.
Maswali mengi bado dakika 15, bado dakika maswali mengi nakwambia.
Tungusha. Haya.
Asema kusema bismillah wakati wa kustarehe na mke wako, mke na mume na mume na mke, imetajwa katika hadithi, lakini kuhusiana na jinsi gani hii inamsaidia au inamfaidi mtoto, wanavioni wametofautiana kuhusu maana hadithi hii ya kwamba shetani hatakuwa ni mwenye kumdhuru. Je, wewe unasemaje?
Mtume asema ikiwa wataka kumwingilia mke wako, kabla hujamuingilia mke wako, sema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika, ha?
Allahumma jannibi shaitan.
Allahumma jannibni shaitana wa jannibi shaitana ma razaqtana. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa jina lako, yataka uwe na makini sana kupiga bismillah wakati huo kazi ngumu. Tuelewana vizuri. Katika kula mtu mara nyingine mtu kumbuka bismillah akakata tonge tatu. Sasa isikize hii hadithi yenyewe ndio yaleta habari zake. Allahumma jannibni shaitana, tuondolee shetani. Hapa katika hii kazi hapafai kuweko shetani. Wajannibi shaitana ma razaktana, na pia utuondolee shetani kwa kile ambacho pengine kitaingia, ikiwa ni mtoto. Mtoto huyu dua hii kitakabaliwa. Mtoto huyu akizaliwa haudhiwi udhiwi na shetani. Tusikizana vizuri. Shetani hamuudhi udhi. Hata kuwa mbale watoto ukimwambia nenda madrasa yuenda bolini, ukimwambia nenda msikitini yuenda swimming. Ushaelewa? Atakuwa ni mtoto wa kuelekea katika dini.